Miaka 41 SUMAJKT, bidhaa zenye ubora na viwango vya kimataifa. SUMAJKT, bidhaa zenye ubora na viwango vya kimataifa.
Mwanafamilia wa SUMAJKT Online TV, hujambo popote pale ulipo, karibu. Bado tupo kwenye mwendelezo wa miradi mbalimbali ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Ikumbuke kuwa shirika hili lina makampuni zaidi ya 20, makampuni mengi kweli kweli ambayo yanafanya kazi nchi nzima. Lakini hivi leo tunazungumzia kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited ambayo ina kanda 7 hapa nchini Tanzania. Lakini leo kuna makabidhiano ya makazi mapya kwa ajili ya wanafunzi ama hostel kwa ajili ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi, jengo ambalo limejengwa na SUMAJKT Construction Company Limited, makao makuu ya hapa jijini Dar es Salaam. Utaona namna ambavyo jengo limependeza. Kwa hivyo leo wanakabidhiwa rasmi kwamba sasa anza kulitumia jengo hili, wanafunzi wanaingia humu ndani wanaenjoy. Ameona pia kaimu naibu makamu mkuu wa chuo amewasili hapa. Bila shaka naye amekuja kwenye tukio hilo la makabidhiano ya jengo hilo. Basi mimi nikusiendelea kuambatana nami. Mimi naitwa Florian Rutahiwa. Utayapata mengi kutoka hapa Chuo Kikuu cha Ardhi jijini Dar es Salaam. Asante.
Miaka 41 SUMAJKT, a home of quality products and service. SUMAJKT, miaka 41 SUMAJKT, bidhaa zenye ubora na viwango vya kimataifa. SUMAJKT, bidhaa zenye ubora na viwango vya kimataifa. SUMAJKT.
Imezingatiwa na kupeleka
Kwa hiyo ataenda huko, hayatarudi.
hayatakiwi yarudi na kuna zile pochi za kufua
Akavunja hiyo shawa, kunatakiwa yani ripoti pia. Sasa akivunja otherwise hajui namna ya kuripoti, si ndio? Yaani kwamba tunatakiwa turipoti namna gani?
Na pia imebidi kuelongate. Tuwashirikishe serikali wanafunzi waje kuangalia.
Wewe sawa, lakini mwingine ambaye ni mrefu.
Kwenye udongo.
Kwa majina naitwa Makarius Mdem, ni kaimu naibu makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala, Chuo Kikuu Ardhi. SUMAJKT walipata nafasi ya kujenga mradi wetu wa mabweni ya wanafunzi ambao mradi huu ukikamilika utakuwa na uwezo wa ku accommodate wanafunzi zaidi ya 500. Kulikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza ya ujenzi ambayo iliweza kujenga bweni litakaloweza kuwahifadhi wanafunzi 352, na awamu hii ya pili kwa hiyo itafanya wanafunzi 590 waweze kukaa maeneo haya kwenye mabweni haya. Kwa hiyo kiujumla tunaona mradi umejengwa vizuri kwa maana ya quality umejengwa vizuri. Kwa maana ya muda wa ujenzi uliongezeka kidogo, lakini tunachoangalia zaidi pia quality ya mabweni yenyewe. Kwa hiyo kiujumla quality ni nzuri. Ni nzuri, na kwa hivyo SUMAJKT wamejitahidi kufanya vizuri kwenye hilo, na kwa hiyo tunadhani kwamba kwa Suma pia hii imekuwa ni nafasi nzuri kwao kuweza kupata mradi huu na kujenga mpaka kwa kiwango hiki ambacho kimekamilika. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa sasa tuseme kwa kipindi cha muda mrefu huu ndo mradi ambao kwa Chuo Kikuu Ardhi ulikuwa ni mkubwa, na hatujawa na mradi mkubwa namna hii. Tumekuwa na mradi mwingine wa kujenga madarasa na ofisi, Lakini umejengwa kwa muda mrefu kutokana na kwamba tulikuwa tuna fedha kiasi kidogo na kwa muda mrefu. Kwa hatuwezi kulinganisha kwa sababu hatujawa na mradi kama wa namna hii ambao labda mkandarasi mwingine alipewa kujenga na Chuo Kikuu Ardhi.
Na viti vyao ndio hivi hivi. Mimi naitwa Engineer Dr. Frederick Salukele. Mimi ndio meneja miliki Chuo Kikuu Ardhi. Kwa maana nyingine mimi ndio mwenye mali, msimamizi wa moja kwa moja wa mali za Chuo Kikuu Ardhi. Tumefanya kazi na SUMAJKT. Hii ni phase ya pili. Phase ya kwanza tulijenga wing B tunaita. Hii ni phase ya pili tunaita wing A. Kwa kweli tunaridhika na huduma tunapata kutoka SUMAJKT kwenye zoezi zima la ujenzi. Tulianza muda kidogo phase 1, pale ambapo tulipopata pesa tukamalizia na phase 2, na tunafurahi kwamba sasa wanafunzi wetu wakirudi mwezi wa 10 kwa ajili ya mwaka mwingine wa masomo, tutakuwa tumeongeza vyumba vingine 60 vitakaweza kubeba wanafunzi 240.
Mimi naitwa Architect Dr. Modest Maurus, ni project architect katika mradi huu. Sasa leo tulikuwa tuna zoezi la kukabidhi cheti cha ukamilifu wa hii kazi ambayo imefanywa na SUMAJKT.
Pengine kazi kwa ujumla wake umeionaje?
Kazi kwa ujumla wake imekamilika vizuri. SUMAJKT ni taasisi tunaweza tukasema kama ni taasisi ya umma, tofauti na makampuni mengine ambayo ni private. Kwa hiyo tunapoitumia SUMAJKT tunakuwa tumetumia chombo chetu sisi wenyewe cha nchi. Huo ni utofauti mkubwa ambao unajitokeza ukifananisha na kampuni nyingine. Wito wangu ni pia kuziangalia kampuni zetu kwa manufaa ya nchi pia. Tumekuja na certificate ambayo tungeomba kumkabidhi mkandarasi ingawa.
Umetimiza wajibu wako. Haya, sawa.
Kwa majina naitwa Engineer Morgan Nyonyi, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT. Leo tumekabidhi jengo hili la mabweni ya wasichana katika Chuo Kikuu cha Ardhi, yani Ardhi University cha Dar es Salaam. Jengo hili lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 500 na tumelijenga ndani ya miezi mitatu, na tumelijenga kwa ubora na vile vile tumezingatia viwango vya majenzi vinavyotakiwa. Na gharama yake kwa ujumla ilikuwa ni milioni 992, lakini kuna kazi ambazo mshitili aliziweka pembeni hazikufanyika kama vile external works kama mnavyoona, na kazi ya fitting and fixtures, yani makabati na meza za kusomea ambazo zinagharimu milioni 318. Kwa kweli kama mlivyoona mshitili ameridhika na kazi iliyofanyika, na pia vile vile ni wapongeze wasanifu wa jengo hili ambao wamezingatia zile vitu muhimu ambavyo vinastahili kuwepo katika mabweni ya wanafunzi. Kama mlivyoona, imezingatiwa vyoo vya walemavu vimewekwa, zimezingatiwa njia ya kupitia walemavu yani ramp kama mnavyoona hapo mbele. Vile vile sehemu za wanafunzi kufua nguo zao zimezingatiwa kama zilivyoonekana. Pia vile vile zimezingatiwa vitu muhimu vya usalama kama vile mambo ya zimamoto kama mlivyoona vimewekwa fire extinguisher na fire detectors. Asante.
Pengine ugumu wa kazi ulikuwa wapi?
Hakukuwa na ugumu sana wa kazi, kulikuwa kuna changamoto za kawaida tu za majenzi ambazo kwa kweli tumepambana nazo na tumezitatua, na ndio maana tumeweza kumaliza kwa wakati.
Baada ya hapa ni hatua gani ambazo zinafuata ninyi kama kampuni ya ujenzi baada ya jengo hili? Pengine kuna majengo mengine?
Baada ya hapa tunategemea mshitili anaweza akatupa kazi zingine, kwa sababu hili eneo lilitakiwa liwe na majengo kama haya manne. Hili tumeanza awamu ya kwanza, ndio jengo la kwanza, lakini mshitili bado anakujikusanya fedha zake, akishakuwa tayari tuko tayari atukabidhi hayo majengo matatu yaliyobakia tuweze kuyatekeleza. Hali kadhalika kuna miundombinu mingine kama mnavyoona, external works bado haijafanyika, na vile vile kama mshitili Atapendezwa zaidi, atatupatia sisi, tuko tayari kuifanya. Pia kuna swala la uzio kwa ajili ya wanafunzi, kwa sababu eneo lenyewe mnaliona liko mbali kidogo na makazi mengine, kwa hiyo ingependeza kuwepo kuna uzio katika eneo hili, na sisi kama wakandarasi tuko tayari kuifanya.
Wapo Watanzania ambao wanatamani kuitumia SUMAJKT Construction Company, lakini wanahofia kwamba hii inafanya kazi za makampuni na mashirika na vyuo. Yeye anataka afanye kazi yake binafsi.
Mimi nitoe rai kwa Watanzania wote kuwakaribisha, wawe ni kampuni binafsi au taasisi binafsi kuja kufanya kazi na SUMAJKT. Sisi tunafanya kazi za watu wote, wa Tanzania wote. Karibuni sana.
Ile shauku ya wanafunzi kukaa kwenye jengo jipya hatimaye leo imefika tamati, ambapo kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited hivi leo imekabidhi jengo jipya la makazi ya wanafunzi ama hostel za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi, makabidhiano ambayo yamefanywa na engineer Morgan Nyon ambaye pia amefanya makabidhiano haya na kaimu naibu makamu mkuu wa chuo katika maeneo haya. Bila shaka namna ambavyo majengo haya yametengenezwa kwa uzuri, umejionea namna ambavyo kuta zimedesainiwa, zimepakwa rangi vizuri, vioo, milango na kila kitu ambacho kitumika humu ndani kimedesainiwa vizuri. Hama hakika hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited. Kwa namna yake utaweza kuona namna ambavyo kampuni hii inafanya kazi kwa weledi, kwa ubora ukilinganisha na makampuni mengine ambayo yanafanya kazi hizi za ujenzi. Mimi sina la ziada kutoka hapa kwenye hosteli mpya za Chuo Kikuu cha Ardhi, lakini nikushauri mtazamaji wa SUMAJKT Online TV na wewe mdau ambao unahitaji kutumia kampuni hii ya ujenzi, utumie kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited. Utakuja kunishukuru baadaye kwa majengo bora yaliyozingatia weledi na viwango vya aina yake. Mimi naitwa Florian Utahiwa, asante, endelea kufuatilia SUMAJKT Online TV kwa taarifa mbalimbali.
Miaka